Ni katika kijiji cha Mavuru, Morogoro vijijini, ndipo lililoko shamba hili lenye ukubwa wa ekari 40. Mwenyeji wetu ni Hassan Mhelela, mwajiriwa Azam Media Limited, ambaye ni mkuu wa idara ya maudhui na mtandao. Ni shamba la matunda mchanganyiko, ingawa sehemu kubwa limepandwa mapapai zaidi ya 3500 ikiwa imegawanywa katika hatua tofauti tofauti za ukuaji. Mazao ya kudumu yaliyoko hapa ni ndimu, stafeli na komamanga. Ili kupunguza gharama za uendeshaji na kuongeza uzalishaji wa mazao yake, mkulima huyu anatumia mbinu za kisasa.
Kilimo mimi nimeanza kukifahamu tangu nikiwa kijana mdogo kabisa, na nilikuwa nashiriki katika kilimo kwa namna moja au nyingine. Kwa baadhi ya maarifa niliweza kuyapata shuleni, lakini sikuyatumia kivitendo. Baada ya kuingia kwenye ajira na mambo ya uandishi wa habari, ile taaluma au maarifa ya kilimo yakawa yamekaa pembeni. Baadaye katika utu uzima ndio nikaanza kuona kumbe ninaweza kutumia maarifa ambayo tayari nilikuwa nayo na mengine yatakayofuata baadaye.
Miaka 10 iliyopita, Hassan alianza kulima vitunguu na pilipili kabla ya kuhamia katika matunda, akibadilisha mbinu ili kufanya kilimo biashara endelevu.
Tulivyoanza katikati humu tulikuwa tumepanda mazao mengine ya mboga mboga. Tukawa tunatumia eneo hili hili kwa faida ya zao zaidi ya moja. Lakini kwa hapa yalipofika sasa hivi, kwa sababu haya mengi tumepanda 2019. Hizi ndimu 2019 ndo tumeziweka hapa. Vile vile kwa hizo komamanga na stafeli zimeingia humu 2019.
Hassan si mkulima aliyezoeleka katika macho ya watu, lakini kwa sasa ni mkulima hodari wa kupigiwa mfano aliyeweza kuthubutu katika kilimo licha ya changamoto mbalimbali.
Na hili sio shamba langu la kwanza. Nimewahi kununua shamba na bado lipo, lakini kukatokea mafuriko, mto ulipasua maji ukaingiza shambani. Baada ya pale sikukata tamaa, nikasema kilimo ndio biashara yangu. Nikahama kutoka mkoa wa Kilimanjaro, nikaja Morogoro, nikaanza upya, kazi inakwenda.
Lakini anawezaje kuendesha shamba lake wakati yeye ni mwajiriwa na muda mwingi anatakiwa kutekeleza majukumu yake ya ajira?
Mimi nimeajiriwa Jumatatu mpaka Jumamosi nipo kazini, labda ninakuja Jumapili. Wao siku zote hizi wanakuwa wanaliendesha hili shamba bila mimi kuwepo.
Kwa siku nzima niliyotumia kuzunguka naye katika shamba hili, nimejifunza mengi kutoka kwake kuhusu kilimo cha matunda.
Hakuna kazi rahisi. Hakuna kazi rahisi. Pale unapopaona ni pagumu ndipo penye fursa.
Miundo mbinu ya maji ya kumwagiliwa imewekwa hapa ili kuondoa utegemezi wa mvua na kuhakikisha kuwa uzalishaji wa matunda unaendelea mwaka mzima.
Tunahitaji maji ya uhakika. Utakuwa umeona kuna bwawa, kuna kisima upande ule wa pili. Ikifika kiangazi inabidi tuyamwagilie ili yaendelee kuzaa mwaka mzima.
Uamuzi huu wa Hassan kuingia kwenye kilimo cha matunda mchanganyiko ni darasa na maudhui murwa kwa watumishi wengine wa sekta mbalimbali.
Wenye roho ngumu na wanaoamini katika ndoto zao ndio wana, kwa lugha ya siku hizi wanasema wanakomaa mpaka mambo yanakaa vizuri.
Utumishi huisha, lakini shughuli za kilimo ni shughuli endelevu. Hii ni sehemu ya kwanza katika makala hii kutoka kwenye shamba la matunda la Hassan Mhelela, ambaye ni mwajiri wa Azam Media Limited. Mimi ni Bwana Shamba Jamaly Hashim. Hadi juma lijalo.